Zaria ni binti aliyezaliwa katika kijiji cha Matuli. Zaria alikuwa ni binti mzuri, mrembo na mwenye kuvutia. Zaria alipomaliza darasa la saba, aliamua kwenda Dar es Salaam kutokana na matokeo yake hayakuwa mazuri. Hivyo Zaria alimuomba baba yake ili aende kwa dada yake ambaye aliolewa Dar es Salaam, naye akaishi huko. Zaria alipofika Dar es Salaam alipokelewa vizuri na dada yake. Dada yake alimpenda sana Zaria, kwani walizaliwa wawili tu, yeye dada yake na wa mwisho ni Zaria. Zaria alipofika Dar es Salaam alikuwa ni binti mwenye tabia nzuri, kwa kila aliyemuona alivutiwa naye. Zaria alikuwa anamheshimu sana dada yake. Zaria alikuwa ni binti ambaye hana sifa mbaya kwa mtu yeyote yule. Dada yake alipoona Zaria amekuja nyumbani kwake Dar es Salaam, aliona mdogo wake askai vivi, ndipo alibuni mradi wa kuchoma vitumbua na Zaria ndiyo aliyekuwa akiuza. Baada ya kuchoma vitumbua, dada yake alimkabidhi Zaria na kwenda barabarani mahara ambapo vinauza vitafunwa na kwenda kufanya biashara. Kwa kweli Zaria alikuwa ni mwenye bahati sana, kwa sababu alikuwa akiuza vitumbua hivyo mara tu muda mchache huisha. Kila mteja aliyekuja katika vitafunwa vile alivutiwa na Zaria mapokezi yake. Zaria alikuwa anahudumia wateja vizuri sana. Zaria alikuwa na maneno mazuri juu ya wateja. Zaria alikuwa akimkaribisha mteja, basi mteja hufurahi kwa maneno yake. Zaria alikuwa yuko hivyo. Basi wengine hawauzi vitumbua hivyo mpaka Zaria atakapomaliza vya kwake. Hali hii iliwakera baadhi wafanya biashara, lakini hawakugundua, walihisi tu ni uchawi, lakini kumbe ni customer care tu ambavyo Zaria alikuwa akiwapokea. Siku moja kijana Omari, kijana mmoja handsome, alikuja mpaka katika maeneo ambapo vitafunwa vinauzwa. Alikutana na binti Zaria akiuza vitumbua. Zaria alimkaribisha Omari kwa tabasamu zuri sana, kisha akamfungia vitumbua alivyokuwa akivihitaji. Omari kwa kitendo kile alichokifanya Zaria alivutiwa sana, lakini si kuvutiwa tu, Zaria alikuwa ni binti ambaye mweusi, mwenye urembo mzuri, mwenye shepu nzuri na mwenye kuvutia. Basi Omari aliridhishwa sana na Zaria. Omari alikuwa kila siku anahakikisha hata kama hana hamu ya vitumbua, lakini alipaswa kwenda kununua vitumbua hivyo ili mradi tu apate kumuona Zaria. Zaria kila siku alikuwa anaongeza mbinu mpya ya tabasamu, ya maneno mazuri juu ya wateja wake. Lakini Omari ukarimu ule ulimchanganya sana, ulimsababisha awe kila siku anakula vitumbua hata kama hamu yake ilikwisha. Siku moja Omari alipokuwa anakwenda kazini asubuhi, Alikutana na Zaria ndiyo anakuja barabarani kupeleka vitumbua. Omari alimstopisha Zaria na kumwomba amfungie vitumbua vya shilingi 1000. Zaria alisimama na kumsalimia Omari na kumfungia vitumbua hivyo. Omari aliona ni wakati mwafaka sasa wa yeye kumwomba Zaria namba ya simu. Wakati huo Zaria alikuwa amiliki simu, hivyo alimwambia Omari kama ingewezekana amwandikie ya kwake. Basi Omari alichukua peni na karatasi akamwandikia ya kwake, kisha Zaria akamwambia nitakutafuta mara tu nitakapomiliki simu. Omari kile kitendo kilimshtua sana. Alimuuliza swali moja tu, kwani wewe unaishi na nani? Zaria akamwambia mimi naishi na dada yangu. Akamwambia sawa, kwa hiyo kwa umri wako dada yako hataki umiliki simu? Zaria akamwambia hapana, sijawahi kumwambia kuwa nina shida na simu na bado sikuona umuhimu wa kuwa na simu kwa sasa, kwa sababu nikija kuuza vitumbua nikirudi ni nyumbani. Omari akamwambia jaribu kumwambia dada yako ili uweze kumiliki simu kama inawezekana. Zaria akamwambia Omari, ni mapema sana mimi kumiliki simu, ila usijali, mara nyingine huwa nachukua simu ya dada naongea na mama kijijini pamoja na baba. Hivyo wakati nafanya hivyo nitachukua namba yako, nitakutafuta, then utasema ulichokuwa ukitaka kusema. Pale Omari akapata faraja kidogo kwa kuona sasa mafanikio huenda yakawa. Basi Omari akaelekea zake kazini na Zaria kama ilivyo kawaida yake katika kijiwe chake cha kuuza vitumbua. Omari alikuwa akienda kazini huku akitabasamu, kwa sababu hatua ya kwanza ya kumkabidhi namba ya simu ilikuwa kwake ni faraja kubwa kwa Zaria. Basi Zaria aliendelea kuuza vitumbua. Baada ya hapo alirudi nyumbani kwa dada yake. Siku hiyo aliporudi nyumbani alimkuta dada yake amekaa sebreni, kisha simu yake ameiweka chaji. Kwa kuwa alikuwa amechoka dada yake na Zaria, alimwambia Zaria, mimi naenda zangu kulala, nimechoka kidogo, naenda kupumzika, ila ukimaliza kutazama TV hebu tengeneza mboga, alafu simu yangu ikijaa itoe. Basi Zaria aliona ni fursa kubwa sasa yeye kuchukua simu, na aliweka vocha shilingi 1000, kwani dada yake huwa anampaga pesa kwa ajili ya vitu vidogo vidogo. Basi Zaria wakati anaelekea sokoni kununua mahitaji alichukua simu ya dada yake. Alipochukua simu ya dada yake akaenda akaweka vocha, akapiga simu kwa mama yake kumsalimia pamoja na baba yake. Alipomaliza alikumbuka ile namba, kwani aliiweka kichwani, akaanza kubipu. Omari alipoona namba ngeni katika simu yake, ndipo ambapo alipiga haraka sana. Basi alipopokea alikuwa ni Zaria. Halo? Halo, nani mwenzangu? Ni mimi mdada muuza vitumbua. Oh, Zaria. Naam.
Habari yako? Nzuri Zalia. Unaendeleaje? Mimi niko sawa tu. Hiyo ni namba ya dada ambayo nimekubipu nayo. Sawa, nashukuru. Asante. Basi hayo ndio yalikuwa maneno ya Zalia kwa Omari. Omari akapiga tena, kwani Zalia baada ya maneno hayo alikata simu. Omari alipagawa tena kwa kuwa ameona ni fursa, akapiga tena. Zalia akapokea. Halo? Habari? Nzuri. Kwa nini mbona umekata? Vipi, vocha imeisha? Hapana, nilikuwa tu nakujulisha hii ndio namba ya dada yangu. Oh, okay, sawa. Sasa Zalia, mimi nilikuwa na shida ya maongezi na wewe, na maongezi ni marefu kidogo. Je, lini unaweza ukapata muda ili tupate kuzungumza? Unajua kiukweli lazima nikwambie mazungumzo hayo yanahusu nini labda? Zalia, usiwe na shaka yoyote juu ya mazungumzo, kwani kuzungumza binadamu si jambo la kawaida tu. Ni kweli, lakini unajua mtu anapokwenda katika mazungumzo ni bora hajue kitu gani kinazungumzwa kuliko kwenda tu ili mradi. Alafu mimi mara nyingi siruhusiwi sana kutoka nyumbani kwa dada pale. Huenda niwe natoka nyumbani kwenda kupeleka vitumbua au kutoka nyumbani kuelekea sokoni. Vinginevyo siruhusiwi. Ni kweli unachokisema, lakini mimi ningeomba hata hiyo siku ambayo utatoka kwenda sokoni, basi iwe siku hiyo hiyo na kusindikiza, then tunazungumza. Okay, sawa. Utanitafuta wewe na utanambia tu kama nikiwa nakwenda sokoni nikushtue. It's okay. Hakuna shida Zalia, siku njema. Nawe pia kaka Omari. Ah, Zalia, hapana, usiniite kaka. Kwa nini nisikuite kaka? Ah, okay, anyway. Usijali. Siku njema. Haya, siku njema pia nawe. Asante. Hayo ndio yalikuwa mazungumzo baina ya Omari na Zalia. Zalia akaelekea zake sokoni kununua mahitaji kwa ajili ya chakula nyumbani kwa dada yake na kufanya vitu vingine. Akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani akaendelea kufanya shughuli za nyumbani. Baada ya muda kidogo dada yake aliamka. Baada ya kuamka akakuta Zalia anafanya mambo ya kupika pale na kadhalika. Mambo yakaenda hivyo. Baadaye Zalia akaandaa chakula kwa ajili ya jioni. Muda si mrefu shemeji yake na Zalia akarudi. Kwa kuwa Zalia alikuwa na heshima sana, alipomwona shemeji yake ametoka kukoga ametulia sebreni na dada yake, Zalia alikuwa hana budi akaingia ndani. Lakini huku sebreni alimsikia shemeji yake na dada yake wakijadili juu ya kumnunulia Zalia simu. Unajua Zalia sasa amekuwa ni binti. Sawa mke wangu, ni bora naye tumtafutie simu yake, kwa sababu wakati mwingine anakuwa hapa, we simu yako haina chaji, na mimi wakati mwingine nataka nikupigie, kwa hiyo nakosa mtu wa kumpigia. Hivyo akiwepo yeye na simu inakuwa ni rahisi sana mimi kukupata wewe mke wangu. Swala hili unalionaje? Ni kweli mume wangu unachosema, lakini unajua simu nazo kwa binti si nzuri sana. Ni kweli, lakini Zalia si mtoto wa kiasi hicho. Akiwa na simu mwenyewe anajitambua, kwa sababu ni msichana mkubwa sasa, ana miaka 21.
Unadhani bado ni mdogo? Ni kweli, lakini kwa jinsi alivyolelewa mdogo wangu hana tabia mbovu hata kidogo, kama unavyomuona, mtulivu na mambo yake. Lakini hofu yangu kubwa nitakapomkabidhi simu tu, nadhani ndio itakuwa mwanzo wa yeye kuingia katika matatizo. Hapana, kikubwa unapomkabidhi simu then unampa maelezo, kwa sababu huyu ni mkubwa na anajitambua. Kwa hiyo hilo mimi sidhani kama ni tatizo. Basi hakuna shaka mume wangu, nimekuelewa. Basi nitakupa hela hii shilingi 100,000, alafu utaiongezea, utamletea smartphone. Sawa mke wangu, nimekuelewa. Mimi nitaongeza 200,000 hapo, nitamtafutia smartphone kama shilingi 300,000 hivi. Haya, shukrani. Ehe, nipe habari za kazini. Kiujumla kazini mambo mazuri tu, hakuna baya, kila kitu kinakwenda vizuri tu, nashukuru sana. Haya, hayo ndiyo yalikuwa mazungumzo baina ya dada yake Zaria pamoja na mume wake. Walikuwa wakijadili jinsi gani Zaria anaweza kupata simu. Lakini yeye Zaria kama Zaria hata siku moja hajamweleza dada yake ama shemeji yake kwamba nina shida na simu. Lakini wao wenyewe ndio waliamua hivyo na kuwaza kwamba Zaria amekuwa ni binti sasa anahitaji kumiliki simu ya mkononi. Hayo ndiyo yalikuwa mazungumzo baina ya dada yake Zaria na shemeji yake na Zaria. Basi siku ile ikapita. Kesho yake kama kawaida Zaria alielekea kwenye mauzo yake ya vitumbua, na shemeji aliporudi kazini alimletea simu ya aina ya Tecno ambayo alinunua kwa shilingi 300,000 za Kitanzania. Walimuita Zaria sebuleni kama surprise. Baada ya hapo wakamwambia, Zaria, njoo shemeji yangu. Aya shemeji, nakuja. Dada yake na Zaria akaanza kucheka. Zaria akawa anamwambia, dada, sasa unacheka nini? Shemeji ameniita, wewe unacheka alafu una masiala wewe. Hapana, kuna kitu tu nimefurahi. Zaria, shemeji yangu ama mke wangu, leo nimeamua kukuzawadia simu. Ah, shemeji una masiala wewe, simu yenyewe iko wapi sasa? Hii hapa nimekuletea ili upate kutulia vizuri. Ah, wow. Nashukuru sana shemeji yangu, Mungu akubariki kazini kwako na mambo yako yawe mazuri. Shemeji yake na Zaria alikuwa akimwambia Zaria huku akimtania, kama unavyojua tena mtu na shemeji yake hutaniana kutokana na mila na desturi za kabila fulani. Basi Zaria alifurahi sana, alimshukuru shemeji yake pamoja na dada yake. Baada ya hapo aliwaomba wampatie laini. Shemeji yake alikuwa mjanja sana, kwa kuwa aliona bora amtafutie kabisa na laini ya Tigo akamwekea. Basi kutoka pale Zaria namba ya kwanza kabisa kusevu ilikuwa ya mama yake, ya pili ya baba yake, lakini ya tatu alisevu namba ya Omari na kuandika rafiki yangu. Basi baadaye alipoona neno rafiki yangu si zuri sana, aliandika mteja vitumbua. Hilo ndilo jina ambalo aliandika Zaria. Basi masiku yakapita, Zaria tayari akawa anamiliki simu. Zaria akawa anakwenda kwenye biashara zake kama ilivyo kawaida. Siku moja Omari alikuja kwenye biashara yake na Zaria ili kununua vitumbua. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, siku ambayo Omari hakwenda kazini. Alimkuta Zaria akiuza vitumbua, na kama kawaida yake Omari alichukua vitumbua vya shilingi 1000. Zaria alimfungia, lakini wakati anafunga anatoa makaratasi katika kopo lile ambalo anaweka hela pamoja na magazeti ya kufungia. Alitoa simu Kitendo ambacho Omari kilimshtusha sana kumuona Zaria na smartphone, kwani aliogopa, alizani kwamba tayari amepata mshefa na kumnunulia simu. Omari pale pale akamuuliza Zaria, hii simu ni ya nani? Zaria akamwambia ni simu yangu, amenunulia shemeji. Pale Omari roho ilipoa, ingawa alikuwa bado hayuko na mahusiano na Zaria, ila target yake ilikuwa hivyo. Basi mambo yakaenda hivyo, na Omari kuona vile akaona ni wakati mwafaka sasa na yeye amwambie ampigie baadaye ili awe na namba yake. Zaria hakusita, pale pale alichukua simu yake na kumwandikia message, hiyo ndiyo namba yangu. Omari alipoona ile message ya Zaria akaona yes, nimeshapata namba yake sasa. Zaria alipomaliza kuuza biashara alirudi zake nyumbani. Wakati yuko njiani alisikia simu yake ikiita. Alipotoa aliona jina la Omari linapiga. Alipokea Zaria. Halo, habari? Nzuri tu, mambo? Safi. Leo mimi nipo nyumbani, utakwenda sokoni saa ngapi? Leo najua dada na kaka wanatoka, hivyo nitakwenda sokoni mida kama ya saa 6 nikanunue mahitaji ili niwahi kupika, watakaporudi wapate chakula cha mchana. Okay, basi nilikuwa naomba ukiwa unatoka unijulishe nikusubiri maeneo gani, kwani wewe unaishi wapi? Mimi naishi mtaa mrefu kule kwa Juma Joni wanaita. Ule mtaa ule. Ko nikiwa naenda sokoni napita ule mtaa mwingine ule karibu na darajani kule. Okay, sawa, nimekuelewa. Basi mimi utanikuta maeneo ya darajani, lakini kabla hujatoka inabidi unitumie message ili niwahi darajani kwa kusubiri. Haya, hamna shida. Haya, asante, nashukuru. Nashukuru pia nawe. Hayo ndio yalikuwa maongezi baina ya Zaria na Omari. Wakati huo Zaria akirudi akielekea nyumbani kutoka kuuza vitumbua. Basi Zaria akaenda zake nyumbani. Alipofika zake nyumbani akatua, akaanza kupiga hesabu zake za biashara. Baada ya hapo alilala kama alikoga na alilala kama muda wa lisali 1:30 hivi kupumzisha akili. Baadaye alichukua simu yake kwa kuwa aliiweka chaji na kumwandikia message ya Omari kwamba mimi ndo natoka sasa kuelekea sokoni. Wakati huo dada yake na shemeji yake walitoka, walikwenda huko kwenda kuangalia site yao ambapo wanajenga, kwani hapo walipokuwa wakiishi walikuwa wamepanga. Basi Zaria alijongea taratibu, kwani siku hiyo Zaria alivalia nguo nzuri zenye heshima. Lakini Zaria alikuwa ni binti mwenye shepu nzuri, mwenye mwonekano mzuri, na ni binti ambaye alikuwa ana mwonekano wa kutisha sana na tabia nzuri zenye kuvutia. Basi Zaria hali hiyo iliwatetemesha watu wengi wakimuona. Alikuwa ni binti ana mambo mengi, lakini ana shepu nzuri na mwonekano mzuri sana. Basi Zaria akaelekea. Alipofika karibu na darajani alimkuta Omari amekwisha fika, kwani alichukua pikipiki kwa haraka sana ili asimkose. Alipofika pale Zaria alimsalimia Omari na Omari aliitikia vizuri tu. Wakaanza kusindikizana kuelekea sokoni. Omari alikuwa akilalamika sana juu ya Zaria, kumwambia Zaria, lazima niseme ukweli wa Mungu kwamba wewe ni binti mmoja mzuri sana, ni binti ambaye nakuona mtulivu na binti ambaye unajishughulisha, hivyo ningeomba tuwe katika mahusiano. Zaria akamwambia, kuwa katika mahusiano, mimi katika maisha yangu yote sijawahi kuwa katika mahusiano.
Hivyo sihitaji hilo mpaka nipate ndoa yangu. Omari akamwambia ni sawa unachokisema, lakini mimi nina nia nzuri na wewe, kwa sababu mimi bado napambana na sasa hivi nafanya kazi kwa Wahindi, na lengo langu nikishakamilisha vitu vangu tu, kama utanikubalia ombi langu, basi iwe ni wakati mwafaka wa mimi na wewe kuoana. Hayo ndio maneno aliyokuwa akiyazungumza Omari kumwambia Zaria. Zaria akamwambia ni sawa unachokisema, lakini inanipasa nikae kwanza nitulie, then nitakupa jibu lako. Omari akawa anaendelea kumpa maneno mazuri Zaria. Akamwambia unajua, nikwambie kitu Zaria, naomba unikubalie kwa sababu ukinikatalia moyo wangu utakuwa na huzuni sana, na mimi ningependa niwe na wewe kwa sababu ni binti ambaye mrembo, lakini licha urembo wako unaonekana ni binti ambaye hata nikienda mimi kumtambulisha mama yangu huko kijijini itakuwa ni rahisi sana kukukubali kwa sababu wewe ni tofauti na wanawake wengine. Zaria akacheka sana kumwambia tofauti yangu ni nini mimi na wanawake wengine? Wao ni wanawake na mimi mwanamke, kwani tofauti ni nini sasa Omari? Omari akafurahi kumwona Zaria naye ana majibu mazuri, akasema hamna, unajua mwanamke ni tabia na muonekano, hivyo wewe kwa muonekano unaonekana vizuri na tabia yako ni nzuri. Zaria akamwambia unanijuaje kwamba nina tabia nzuri? Kwa sababu hujawahi kuishi na mimi na hata siku moja. Kitu gani kinachokufanya Omari huhisi mimi nina tabia nzuri? Omari akamwambia cha kwanza kabisa, sio mtu wa matembezi sana, yaani ukitoka umeenda kwenye biashara ukirudi, au ukitoka umeenda sokoni. Lakini la pili, kama ulivyoniambia kwamba wewe haujawahi kukutana na mvulana yeyote katika maisha yako. Akamwambia hilo ni kweli, sijawahi siwezi kukuongopea. Basi mazungumzo akaenda hivyo mpaka walipofika sokoni. Zaria akaanza kununua mahitaji na baada ya hapo wakarudi. Omari akaendelea kumsindikiza Zaria. Zaria alipokuwa sokoni, kila alikuwa anauza biashara pale, Zaria akipita alimtazama, kwani Zaria alikuwa ni binti mzuri sana, lakini anaishi maisha ya kawaida. Basi hali ile ikamwonyesha kwamba Zaria ni binti wa hatari sana. Basi Omari akamwambia Zaria, Zaria, naomba simu yako ili nikupige picha alafu kaweke kwenye status ama urushe Facebook. Zaria akamwambia sawa, lakini mimi siwezi vizuri hiyo Facebook wala kuweka katika status. Akamwambia usijali, mimi nitakufanyia kwa leo. Basi Omari akampeleka Zaria mpaka pale katika daraja, akampiga picha za aina mbili, akamwambia aweke mapozi tofauti tofauti, akampiga picha na Omari akazirusha Facebook na nyingine akaiweka katika status ya Zaria. Zaria alifurahi sana kwa kuona ufanisi wa Omari jinsi ya utumiaji wa simu. Basi Zaria akaondoka zake nyumbani na kuendelea kufanya na mapishi ili kuandalia dada yake na shemeji yake watakaporudi kutoka safari yao. Shemeji na dada yake Zaria walirudi na wakakuta chakula tayari, wakala na kwenda kupumzika. Zaria alipoingia chumbani kwake alianza kuchati kwa message kutumia WhatsApp na Omari. Walichati usiku kucha. Omari alikuwa anamwambia maneno mazuri Zaria, maneno yenye upendo sana. Na Zaria yale maneno yalimpa faraja, kama unavyojua tena. Mtoto wa kike wakati mwingine akipata maneno yenye busara basi hujisikia raha kama mwanadamu mwingine. Basi maneno yale yakawa mazuri sana. Zaria akawa anamjibu vizuri tu Omari. Mwisho wa siku, katika chatting yao ya WhatsApp, Zaria alikubali ombi la Omari, lakini walipanga wakutane Jumapili inayofuata.
ili Zaria akienda sokoni apitie kwa Omari mara moja akapajue, then aelekee na shughuli zingine. Basi mambo yakawa hivyo. Siku ikapita. Zaria alipofika asubuhi akaendelea kupeleka vitumbua katika maeneo ambapo anauza vitumbua vile, na Omari alielekea jobu na shughuli zingine zikaendelea. Wiki ilipoisha, ilikuwa ni siku ya Jumapili ambayo Zaria sasa alikuwa na promise na Omari kukutana. Na Mungu ana mitihani yake. Siku hiyo dada yake na Zaria na shemeji yake walipanga tena kwenda saiti. Hivyo walitoka mida kama ya saa 4 hivi kuelekea saiti, na walimwambia Zaria siku hiyo watachelewa, hivyo asiwaekee chakula cha mchana na awekee chakula cha jioni. Basi Zaria kwake ilikuwa ni fursa kubwa sana. Hivyo alivyokwenda kuuza vitumbua, aliporudi, na siku hiyo ilikuwa ni kama bahati kwake, aliuza vitumbua haraka sana. Mida ya saa 3 hivi na nusu kuelekea saa 4 vilikuwa vimekwisha tayari. Alirudi nyumbani, lakini aliwakuta shemeji yake na dada yake walikwisha ondoka kwenda saiti huko kuangalia sehemu ambapo wanajenga nyumba yao. Basi hali ilikuwa hivyo. Zaria alilala masaa kama mawili hivi, kisha akamtafuta Omari kumwambia kwamba mimi sasa nimejiandaa kwa ajili ya kwenda sokoni, hivyo na kuomba tukutane darajani. Basi Omari alichukua pikipiki mpaka walipofika darajani. Walipofika darajani, Omari alifurahi sana kwa kuwa tayari walikuwa wamekwisha kubaliana. Basi Omari alimkumbatia Zaria na kumkisi. Zaria alisisimka sana kwa sababu ni mara yake ya kwanza kuingia katika mahusiano. Basi alielekea sokoni Zaria, kwani Zaria alikuwa akipita, kila mtu alikuwa anapepasa macho kwa kumtazama. Alikuwa ni binti mrembo mwenye mvuto sana. Lakini Zaria, kumbuka, alitoka kijijini kuja mjini kuishi na dada yake. Basi Zaria alikuwa ni binti mrembo asiyejitambua kama yeye ni mrembo. Alijiona wa kawaida tu, lakini waliomuona walikuwa na shauku kubwa sana ya kumjua vizuri Zaria. Basi Zaria alipokwenda kufanya mahitaji hayo sokoni, alipomaliza ndipo Omari alipomwambia sasa waende nyumbani kwake anapoishi. Omari alichukua pikipiki kumwambia Zaria twende mara moja. Zaria alimwambia ni kweli, lakini naomba tusikae sana kwa sababu sitaji nichelewe na nahitaji kwenda kupika. Basi Omari alimchukua Zaria mpaka katika chumba anachoishi. Alipofika pale, kwa kuwa Omari ile nyumba alipanga na Omari ni mtu wa makamo kidogo, Zaria alikuwa na miaka 21, wakati huo Omari alikuwa na miaka 26. Hivyo ilikuwa ni tofauti ya miaka kama 5 hivi. Basi kwa kuwa nyumba ile hawakuwahi kumuona Omari akiingiza msichana hata siku moja, hivyo Zaria ndio alikuwa msichana wa kwanza kuingizwa katika chumba kile. Basi Omari alimchukua Zaria na kuingia naye pale. Omari alijisikia faraja sana, aliwasalimia pale aliwakuta na kuingia na Zaria katika chumba hicho. Zaria alifurahi kupaona kwa Omari, kwani alikuta TV nzuri, alikuta friji na alikuta chumba cha kijana amazing fulani hivi. Kama unavyojua vijana wa kisasa hawapoi juu ya sehemu zao za kulala. Basi mambo yakaenda hivyo. Mure ndani Omari alimbembeleza Zaria ili wafanye tendo kwa siku ya kwanza. Zaria alikuwa na ugumu kidogo kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza kukutana na mwanamume. Lakini Omari alitumia maneno yake mazuri na kumfariji Zaria kwa kumwambia kwamba sitokuumiza na wala sitofanya chochote kibaya na kuomba unikubalie. Basi kama ilivyo ada tena, ukijua wanapokuwa wawili, mwanamke na mwanamume, watatu wao ni ibilisi. Basi mwisho wa siku wakajikuta wamecheza mechi ile dabi ya Kariakoo. Dabi ile ya Kariakoo Ilifanywa kwa ufanisi mkubwa sana na Omari. Alipomaliza, Zaria alikuwa na maumivu makali sana kwa sababu ilikuwa ni siku yake ya kwanza. Basi Omari alimtia moyo Zaria kwa kumwambia, usijali, hiyo ndio inavyokuaga kwa siku ya kwanza, lakini nitaenda kukuchukulia Panado pale, utajaribu kumeza. Basi Zaria kwa siku ile aliondoka pale akiwa na maumivu kidogo. Basi Zaria alirudi nyumbani aliyakuwa hayuko vizuri sana kwa kuwa ndio mara yake ya kwanza. Na alipofika pale nyumbani alikuwa anajisikia vibaya, hata kupika alikuwa yuko slow sana kwa siku ile. Basi alipika taratibu, lakini huku akijisikia maumivu, na baada ya hapo akamaliza mapishi yale, na jioni dada yake na shemeji yake wakarudi wakala. Lakini kwa siku ile shemeji yake na dada yake walimuona Zaria akiwa yuko mnyonge sana kutokana na yale maumivu. Dada yake na Zaria alimuuliza Zaria kwamba una tatizo gani? Akamwambia hamna, mwili tu unasikia kama una maumivu. Dada yake akamwambia basi labda ukapima malaria. Akamwambia hapana, nasikia tu uchovu uchovu. Si unajua dada kuwa busy wakati mwingine mwili unakuwa hivyo. Basi dada yake na Zaria akasema okay, hamna shida. Zaria akameza Panado na akalala. Usiku Omari akawa na chat na Zaria kwa kumuomba awe na subira na avumilie hayo maumivu. Omari alimpa maneno mazuri sana Zaria, na Zaria aliyekubali na kumwona Omari ni mtu sahihi kwake kabisa kabisa. Basi kesho ikafika, Zaria kama kawaida yake alielekea kwenye kuuza vitumbua na Omari kuelekea kazini na mambo mengine yakaendelea. Zaria ikawa sasa amekwisha zoea kila Jumapili akitumwa kwenda sokoni, kama Omari yupo basi hutumia hata dakika 30 hivi kupiga show, halafu dabi hiyo itakapoisha Zaria hurudi nyumbani na kuendelea shughuli zingine. Hivyo penzi lilikuwa limetaradadi, lakini ni penzi ambalo la kuibiana ibiana, kwani Zaria alikuwa bado hajamtambulisha Omari kuwa ni mchumba wake kwa dada yake. Maisha yakaenda hivyo, wakawa wanafanya siri kubwa sana. Wakati huo sasa, wakati wanafanya siri hiyo juu ya mahusiano yao, Omari alikuwa tayari amefollow in love sana juu ya Zaria. Alikuwa amempenda sana Zaria kiasi kwamba alikuwa apige ageuzi. Alimuona ni binti ambaye amemridhisha na amempenda katika moyo wake. Basi penzi lao likaendelea, na vivyo hivyo Zaria alimpenda tena Omari na mambo yakaendelea. Siri yao ilikuwa ni yeye na Omari tu, hakukuwa na mwingine anajua jambo hilo. Maisha yakaendelea. Omari, kama nilivyokuambia pale awali, alikuwa anafanya kazi kwa Mwindi. Omari kule kwa Mwindi aliaminika sana. Alikuwa anafanya kazi kwa jitihada zote na kuhakikisha kwamba anaendesha maisha yake. Kwani Omari mama yake yuko kijijini, lakini baba yake na mama zake wadogo wanaishi hapa hapa Dar es Salaam. Kwani baba yake na mama yake walitengana, ndio maana mama yake alirudi kijijini. Lakini baba yake anaishi Dar es Salaam na mama zake wadogo pamoja na wajomba zake wapo Dar es Salaam. Basi Omari alifarijika sana kuwa na mahusiano na Zaria, na mara nyingi alikuwa akimtumia hela ya matumizi kila mwisho wa mwezi. Lakini Zaria hakuwahi kumtambulisha Omari kwa dada yake, na mara nyingi Zaria akimwambia Omari wafanye mpango waende kwa dada ili wapate kuoana, Omari alimwambia tusubiri kidogo niweke mambo vizuri, kwa sababu kuishi na binti mrembo kama wewe inahitaji nijipange kidogo. Hivyo Zaria alisema sawa, hakuna shida, mimi nitafanya subira kukusubiri mpenzi wangu. Maisha yakawa hivyo, wakawa wanaendelea na penzi lao huku wakisubiriana Omari akae vizuri, maisha yaendelee. Omari kwa bahati nzuri, yule mwindi wake alimaliza mkataba wa kuishi hapa Tanzania, hivyo alimlazimisha na kumtafutia Omari sehemu nyingine kufanya kazi kwa bosi mmoja mkubwa sana Huyo bosi alikuwa ni mchimba madini, ana migodi, ana biashara zake kubwa kubwa kabisa, lakini ni Mswahili, ni bosi ambaye ana pesa nyingi na migodi ya madini. Mambo yakaendelea hivyo, maisha yao yakawa yanakwenda hivyo. Basi yule Muhindi akamchukua Omari akampeleka, na alivyompeleka mpaka kwa yule bosi, yule bosi akampokea Omari na kuanza kufanya kazi. Omari alikuwa akifanya kazi nzuri sana pale kwa yule bosi. Alifanya kazi kwa jitihada kubwa kabisa, na alikuwa analipwa mshahara mzuri. Kwa kipindi hicho alikuwa analipwa kama shilingi 600,000 hivi. Basi mambo yao yakawa yanakwenda vizuri. Wakati huo sasa Omari anafanya kazi kwa bosi. Yule bosi alikuwa anahitaji mfanyakazi ambaye atafanya kazi pale ofisini kwa ajili ya kufagia katika ofisi yake. Wakati huo Omari amekabidhiwa kazi za godauni na kazi zinginezo. Basi Omari kwa upendo tu aliona ni bora amwambie Zaria kama inawezekana kazi ile akaifanya yeye, ili wote kwa pamoja wawe na kazi, na yeye awe anafanya kazi kwenye magodauni huko kwa bosi huyo, lakini Zaria awe anafanya kazi katika ofisi kufanya usafi kwa bosi yule. Kwani bosi yule alikuwa ni bosi mkubwa sana na mshahara wake ulikuwa ni mzuri. Basi Omari hilo ndio lilikuwa wazo lake la kwanza kabisa. Basi siku zilipita, na baadaye Jumapili walipokutana Omari na Zaria, akamweleza yote Zaria kwamba kule kazini bosi wangu anahitaji msichana wa kazi, na msichana anahitaji ni kwa ajili ya ofisi yake tu pale, sio kazi sana, kufanya usafi na kadhalika. Hivyo na kuomba mpenzi wangu Zaria, umwambie dada yako kuna kazi imetokea, ila usimwambie nani amekupatia, mwambie tu kuna mdada mmoja amenipatia hiyo kazi, niende nikaiangalie. Kama atakukubalia basi mimi nitakuchukua nitakupeleka kwa bosi, lakini kule kwa bosi nitatoa maelekezo kama wewe ni dada yangu, ili yule bosi asijue kama mimi na wewe tuna mahusiano. Basi hayo ndo maneno ya Omari kwa Zaria. Zaria akamwambia sawa, ngoja niongee na dada, kama atanikubalia basi itakuwa hakuna shida. Zaria aliporudi nyumbani jioni, alimuita dada yake na shemeji yake, akawaeleza, akawaambia, kule ninapouza vitumbua kuna dada mmoja alinipenda sana, ni mteja wangu sana, kila siku huwa anakuja, na ameniomba kwamba kuna sehemu kuna kazi ya kufagia ofisini, na ameniambia kutokana huyo bosi wao ana pesa nyingi sana, hivyo hela hiyo inatosha kabisa na mshahara wake ni mkubwa. Basi dadake na Zaria na shemeji yake wakamuuliza Zaria, analipa shilingi ngapi? Akamwambia kwa jinsi yule dada alivyoniambia, aliniambia ni kama shilingi 500,000 hivi ama 600,000 kwa ajili ya usafi tu mule kwenye ofisi ya bosi. Dada yake Zaria na shemeji yake walitazamana usoni na kuona kwamba kweli hiyo kazi Zaria inamfaa, na kazi ya kupeleka vitumbua basi dada yake ataendeleza kama ilivyo kawaida. Hayo ndiyo ilikuwa maamuzi yao, shemeji yake na Zaria pamoja na Zaria mwenyewe. Mambo yakawa hivyo. Kutoka hapo wakamwamuru Zaria aende na huyo dada mpaka nyumbani pale kwa dada yake na Zaria. Zaria hapo kidogo ilimulia ngumu kwa sababu aliyempa hiyo issue ni Omari na sio dada. Lakini alimfikishia Omari, na Omari kwa kuwa ni mtoto wa mjini alimtumia dada mmoja ambaye anakaa katika ile nyumba ambayo wamepanga na kumpa maelezo yote kwa urefu. Basi yule dada akaenda kwa dada yake na Zaria, akakutana na dada yake na shemeji yake na Zaria. Baada ya hapo akakubaliana aende naye ili akaanze kazi hiyo. Yule dada akamchukua Zaria mpaka kwa Omari na Omari wakaelekea kwa bosi. Walipofika kwa bosi, Omari alimtambulisha Zaria kama dada yake, na Zaria alitambulishwa kwa bosi, na bosi alifurahi sana kumuona Zaria. Alifurahi kwa kiasi kikubwa sana, kwani binti kipindi hiko sasa Zaria anaelekea kuwa na miaka 23.
Alikuwa ni binti mwenye mvuto sana na mzuri na mrembo. Basi bosi alisisimka sana kumuona Zaria, lakini hakutaka kumwambia uhalisia. Yule bosi akamwambia Omari, okay, dada yako anaitwa nani? Omari akamwambia dada yangu anaitwa Zaria. Akamwambia sawa, ni mwaminifu lakini. Omari akamwambia hana shaka yoyote kama unavyomuona. Bosi akawa anamtania Omari, una dada mzuri kiasi hichi. Omari akacheka sana, akamwambia unataka uwe shemeji yangu? Wakawa wanataniana tu, kama unavyojua binadamu na mila ya Kitanzania kutaniana ni jambo la kawaida. Basi Omari akamkabidhi Zaria kwa bosi, na bosi akaanza kumpa maelekezo ya jinsi ya kufanya usafi mule ofisini. Mambo yakawa hivyo. Omari akaendelea kufanya kazi katika ofisi zingine huko godauni na kadhalika, na Zaria akaanza kazi ya kuja ofisini. Zaria sasa aliporudi nyumbani kwa dada yake na shemeji yake, walimshauri anunue nguo zingine nzuri sana zenye heshima za kiofisi ofisi. Basi Zaria alifanya hivyo na kuanza kugonga vidude vya kiofisi ambavyo Zaria akivaa anakuwa ni kama enga aliyetundika. Basi mambo yakaenda hivyo. Zaria akawa anavaa vizuri sana na kuelekea kazini na kufanya kazi. Lakini saiti ya Zaria ilikuwa tofauti na saiti ya Omari, ingawa ni kampuni moja. Hivyo walikuwa asubuhi wakitoka wanaelekea wote, na ikifika njiani wanaachana huko njiani. Ikawa hiyo ndiyo desturi ya kazi yao. Basi Zaria alikuwa ni mfanisi mzuri wa kufanya kazi mule ofisini kwa bosi. Lakini siku moja Zaria wakati anafanya usafi, chini ya meza ya bosi alikuta shilingi milioni 15. Hela ambazo hakujua nani aliziweka. Lakini kwa kuwa ni ofisi ya bosi, Zaria alizichukua zile pesa, alizihifadhi katika begi lake, then akampigia bosi. Na kipindi hicho bosi alikuwa ametoka. Alipompigia bosi akaitika. Alo bosi. Zaria, habari? Nzuri. Kuna nini niambie? Bosi, nimekuta hela hapa wakati nafanya usafi asubuhi. Ni nyingi hivi za nani? Oh, come on. Unajua hizo pesa nilikuwa natafuta nyumbani. Nilijua nimesahau nyumbani na nilikwisha samehe kabisa. Umezikuta hapo ofisini niliweka chini? Ni kweli, unajua mimi nina mambo mengi sana. Unajua Okay, anyway, sasa nitakuja basi asubuhi hapo, uje nazo, nenda nazo, uje nazo asubuhi. Ila usimwambie mtu yoyote kama una pesa, sawa? Hakuna shida, hakuna shida bosi, nimekuelewa. Zaria alikuwa akiwasiliana na bosi wake kumweleza kwamba ameokota hela katika ofisi. Basi kesho yake Zaria akaenda na zile pesa na akamkuta baada ya kufanya usafi, bosi akaja, kapaki gari yake, kaingia, akamkuta Zaria na zile pesa. Bosi akachukua shilingi milioni 2 akampa Zaria, akamwambia hii ni zawadi yako, ila usijali na usimwambie mtu yoyote. Zaria alifurahi sana, akamwambia shukran bosi. Hali ile Zaria ilimtisha sana kwa kuona sasa ndoto ya mafanikio ya maisha yake inaelekea kuwa nzuri, kwa sababu amekwisha pata pesa na sasa anaona nuru ya pesa inakuja. Siku zikaenda, Zaria kweli alificha siri ile, hakumwambia mtu yoyote. Basi kesho yake Zaria akaenda kazini, hakumkuta bosi. Mara nyingi bosi anakuwa hayuko ofisini, anatembelea miradi yake. Akafanya usafi na kurudi. Siku inayofuatia Zaria usiku alipokuwa amelala alimsalimia bosi kwa kuwa siku kadhaa hakumuona, hivyo alimtumia meseji. Akamsalimia kwa kupitia simu yake ya WhatsApp na bosi akamjibu. Kwa kuwa bosi yule alikuwa niko busy sana, na bosi yenyewe alikuwa ni umri wa kawaida, lakini si wa kawaida sana, ni mtu mzima kwa kweli. Alikuwa ni miaka kama kwenye miaka 55 hivi. Ukilinganisha na Zaria, umri ni tofauti.
Lakini bosi yule alikuwa mke wake alikwisha fariki kwa ajali ya gari. Hivyo bosi alikuwa na mtoto mmoja pamoja na maisha yake mwenyewe. Bosi yule alipendezewa sana na maneno mazuri ya Zaria. Mara nyingi Zaria umpa pole bosi wake kutokana na kazi, na mara nyingi Zaria huwasiliana kwa uzuri na bosi wake hasa katika masuala mazima ya kazi. Lakini bosi alivutiwa sana na urembo wa Zaria, kwa kuwa Zaria alikuwa ni binti mdogo mrembo mwenye mvuto na kila kitu katika mwili wake. Basi bosi yule akawa anaendelea kuchati na Zaria kila siku. Basi siku moja bosi alimwambia Zaria, Zaria, nakwambia tu ukweli, najua mimi ni mtu mzima sasa hivi na miaka 55, wewe sasa hivi ni miaka 23 hivi, lakini kiukweli nikwambie tu nimependezewa sana na wewe. Kama utanikubalia ombi langu basi nitakuoa, lakini naomba usimwambie kakako Omari. Bosi alijua Omari Zaria ni dada yake na sio mpenzi wake, kwa kuwa Omari alimtambulisha Zaria kama dada yake. Basi bosi aliongea na Zaria maneno hayo. Zaria akamwambia nitakujibu. Zaria akawa na wakati mgumu sana kumwambia Omari kwamba bosi ananitaka. Lakini Zaria alikuwa anafikiria vitu vingi sana juu ya maisha yake. Akimwambia Omari kuhusu swala la ndoa, Omari alikuwa anamwambia subiri kidogo nijipange. Lakini bosi ghafla tu amelielezea swala la ndoa na kuonyesha kupendezewa na Zaria. Basi Zaria siku moja akamfuata dada yake. Aliporudi nyumbani akamwita dada yake, akamwambia, dada, leo nina maongezi marefu na wewe. Dada yake akamwambia sawa, na kusikiliza mdogo wangu. Zaria akaanza kumwambia, unajua kule ofisini bwana, yule bosi ni mtu mzima kidogo, ana miaka kama 55 hivi, lakini ni smart huyo, ni bosi ambaye mzuri sana, ni bosi ambaye ana muonekano, ni bosi ambaye anavaa vizuri, ana gari nzuri, ni mtu mzima lakini ni bosi smart sana. Zaria, dada yake na Zaria akamuuliza, ehe, kwa hiyo smart wake imekuwaje? Akamwambia hapana bosi, mimi amenifuata, ameniambia mimi nataka nikuoe, na bosi yule ni tajiri kweli kweli. Dada yake na Zaria akamwambia, mdogo wangu, ukisikia bahati ndiyo hiyo, bosi mwenye migodi, bosi tajiri anataka kukuoa. Mwambie aje haraka sana, mimi nitamwambia shemeji yako ili muwe na mahusiano mapema na tufanye jambo hilo mapema. Huyo ni tajiri, familia yetu itabadilika. Mama kule anapoishi na baba si pazuri, kwa hiyo bosi huyo atafanya kila kitu. Zaria akaungwa mkono na dada yake. Basi dada yake akafurahi sana na Zaria akafurahi sana. Lakini Zaria akawa anamwaza Omari ambaye alimpeleka pale kazini. Akasema, da, leo ni jambo zito kweli kweli, litakuwaje hili jambo? Basi kutoka pale Zaria, dada yake na Zaria akamwambia shemeji yake na Zaria. Alipomwambia shemeji yake na Zaria, shemeji yake na Zaria akamwambia ni jambo zuri, amwambie tu aje ili tuonane. Basi Zaria akamfikishia bosi kwamba freshi, naomba uje kwa dada. Basi bosi siku hiyo akaweka mafuta katika gari. Alipomaliza kazi akampakia Zaria mpaka nyumbani kwao. Wakati huo yote yanafanyika, Omari hajui chochote kinachoendelea. Wakati wako nyumbani, Zaria na njiani, Zaria na bosi wakija kwa kina Zaria, kwa dada yake, bosi alimuuliza Zaria, hivi Omari ni kaka yako kivipi? Zaria akaona sasa hapa nisije nikanyimwa unga wangu ama maisha yangu nisije nikayaharibu. Akamwambia Omari, mimi ni kaka wa hiari tu, kwa sababu anapokaa Omari pale mtaani si mbali sana na kwetu, ni kama mtaa wa nyuma ndipo naishi mimi kwa dada yangu, na Omari anaishi mtaa kama watatu yake hivi. Ndio maana tulizoeana hivyo, alikuwa anakuja kununua vitumbua kwangu na ndio yeye aliniunganishia kazi huku. Kwa hiyo Omari mimi sio kaka yangu.
Kwa kusema ni kaka yangu kabisa. Bosi akamwambia okay, sawa, nimekwisha kuelewa, lakini ni kaka yako tu wa hiari. Akamwambia yeye ni kaka yangu tu wa hiari na hakuna baya kati ya mimi na Omari. Zaria akaanza kuweka uzio kutokana na maisha, akaona kule kuna donge nono, Omari hana chochote. Basi mambo yakaenda hivyo. Bosi yule akafika mpaka kwa dada yake Nazaria. Kufika pale akakutana na shemeji yake pamoja na dada yake Nazaria, akaeleza nia yake. Baada ya kueleza nia yake, dada yake Nazaria na shemeji yake wakamwambia hakuna tatizo, ngoja tuwasiliane na wazee hapa. Basi akawasiliana na baba na mama kwa njia ya simu pale, wakaafikiana na wakapanga siku bosi, dada yake Zaria na shemeji yake Nazaria na Zaria wenyewe waende huko kijijini, katika kijiji cha Matuli ambapo Zaria alipozaliwa. Yuko huko na mama yake na baba yake. Basi walipanga hivyo bila Omari kujua chochote kinachoendelea, kutokana walikuwa wanafanya kazi saiti tofauti. Basi kutoka hapo ilipangwa Jumapili moja, bosi yule akaja akawabeba dada yake Nazaria na shemeji yake Nazaria na kuelekea huko pamoja na Zaria mwenyewe. Walipofika kule kijijini, wazee wao waliwapokea kwa furaha sana. Ingawa yule bosi alikuwa ni mtu mzima kidogo, lakini alikuwa ni mtu mwenye pesa kama unavyojua tena. Pesa ni sabuni ya roho, na yule mzee alikuwa anang'aa sana kwa kweli. Alikuta nyumba anaoishi mama yake na baba yake Zaria imeinama, ni nyumba ya udongo. Kwa kweli ilikuwa ni nyumba yenye kutisha, hata kuingia unahisi muda wowote ule inaweza ikadondoka. Lakini bosi yule hakujali chochote. Alifika pale akaingia, aliandaliwa kuku wa kienyeji, akala na ugali wa mtama. Bosi alifurahi sana kuona maisha ya mama yake na baba yake Zaria, lakini alisikitishwa sana kuona umaskini wa hali gani ambayo wazazi wake wanaishi na Zaria. Basi bosi alipofika pale akatangaza nia yake nzuri, na baada ya hapo akaanza kutoa ahadi pale, akamwambia kesho nitaagiza mafundi waje huku, watakuja na shemeji huyu, nitamuomba shemeji aje kesho, nitaagiza mafundi waanze kujenga katika hiki kiwanja cha hapa pembeni, wakujengee nyumba nzuri mama na baba kabla sijafunga ndoa. Hivyo nahitaji ndani ya mwezi mmoja nyumba hiyo ishe, uishi vizuri na wafanye mazingira, waweke hata umeme wa sola na nini na vitu vya ndani vyote mimi nitanunua. Basi wale wazee wakachanganyikiwa, wakaona sasa mwanetu amepata bahati ya hali ya juu sana. Basi bosi yule hakuwa na nia mbaya na Zaria. Basi baada ya hapo, kesho yake ilipofika, akatuma kila kitu, mafundi, vifaa na kazi ikaanza ya ujenzi. Wakati huo Zaria anaendelea na kazi huku Dar es Salaam kwa yule bosi, huku akiendelea kufanya mipango ya nyumba ya mama na baba wanapoishi kijijini kule. Wakaimaliza nyumba yote hili kwa muda wa mwezi mmoja na nusu hivi, na baba na mama wakahamia katika nyumba hili. Hapo sasa wakawa wanakwenda mara nyingi kuwatembelea. Omari akaanza kuona tofauti kidogo ya Zaria kimawasiliano. Akimtafuta Zaria mara nyingi humwambia niko busy sana na bosi, niko na bosi hapa ameniagiza kwenda huku na huku. Basi Omari aliona ni neema tu kwa sababu bosi amemwamini Zaria, basi ni jambo jema. Wakati huo Omari ajui chochote kinachoendelea baina ya bosi na Zaria. Basi bosi akarudi upande wa dada yake na Zaria akamwambia, hapa mnaishi mmepanga ama ni kwenu? Akasema hapa tumepanga, ila tuna kisaiti chetu ndo tumeanza kukiinua. Basi bosi yule akaenda Jumapili moja na dada yake na Zaria, akatazama ile saiti na alivyoiona akachukua ile saiti akawaagiza mafundi wakatengeneza, naye ndani ya mwezi mmoja na nusu akawahamisha dada yake na Zaria pamoja na Zaria mwenyewe, wakahamia kwenye kibanda hicho. Hali ilikwenda hivyo. Dada yake na Zaria na shemeji yake walivurugwa sana juu ya bosi huyo na kumuona Zaria sasa amepata bahati ya kuwa na pesa na kuolewa na mtu mwenye pesa, ingawa ni mtu mzima kidogo. Mambo yakaenda hivyo. Baada ya hapo sasa ikafungwa harusi.
Wakati inafungwa harusi, Zaria hakumwambia Omari kitu gani kinaendelea. Wakapanga ratiba zao bosi pamoja na Zaria, na mambo yakaenda vizuri kabisa. Harusi ikaenda kufungwa kijijini kwao kwa kina Zaria. Ilifanyika sherehe kubwa sana katika kijiji kile. Ziliitwa ngoma za asili. Ilifanyika kila tafrija katika kile kijiji. Watu walikula, walikunywa, walifanya kila aina ya starehe. Walifurahi sana kuona binti Zaria anaolewa na bosi mkubwa mwenye madini, mwenye migodi, na Zaria akanunuliwa gari nzuri. Sasa Omari alipata shaka baada ya kuanza kumpigia simu Zaria, akaona simu yake haipatikani. Ndipo Omari alijaribu kwenda pale ambapo alipokuwa anakaa dada yake na Zaria, kwa kuwa alikuwa anapajua. Kupita pita tu labda huenda akamuona Zaria. Lakini kwa bahati mbaya aliambiwa pale wamehama. Omari akajaribu kutafuta namba ya Zaria, anaona namba haipatikani. Akasema kwa kuwa mimi nimempeleka ofisini, ngoja niende ofisini labda nitamkuta. Kwa kipindi hicho sasa Zaria amehamishwa katika ofisi ile na amepelekwa ofisi ya mkurugenzi. Yaani Zaria amekuwa ni kama mkurugenzi wa kike. Omari alipofika pale alikuta baadhi ya wafanyakazi wengine na kuanza kuwahoji maswali, binti yule yuko wapi siku hizi? Akaambiwa da, yule amepanda cheo bwana. Baadhi ya wapambe ambao walikuwa wanajua ile issue, na Omari alikuwa yuko kwenye ofisi zingine huko bize mikoani wapi wapi, hivyo hakujua chochote kinachoendelea. Basi kuna mmoja wa wafanyakazi alikuwa muhimu sana kwa bosi. Huyu ndio mara nyingi alikuwa akitembea naye na hata kwenye baadhi ya vitu vyake vya familia umshirikisha. Basi yule jamaa akamwambia Omari, kwa kuwa hakujua kama Omari alimtambulisha Zaria kama dada yake katika ofisi. Alimwambia yule dada sasa hivi amekuwa ni mkurugenzi bwana Omari. Omari akashtuka, mkurugenzi kivipi? Na kati yule mimi. Akanyamaza kidogo, akasema da, yule dada alikuwa mfagizi tu, kwa nini amekuwa mkurugenzi? Akamwambia Omari, mimi nilichukuliwa na bosi, mimi ndio nilikuwa dereva wa kumwendesha bosi. Bosi ameupenda mzigo na amemuoa yule binti. Omari alidondoka pale pale wakati anaambiwa maneno yale. Yule kijana alishtushwa kumwona Omari amedondoka, hakujua kitu gani kinaendelea. Lakini cha kwanza alichokiona cha muhimu, aliita taksi, alimpakia Omari na kumpeleka hospitali. Lakini hakujua kitu gani kilichokuwa kinaendelea hata kidogo, baada ya kumhadisia tu kwamba bosi amemuoa Zaria. Kitu gani kinafata hapo Omari alipofikishwa hospitali? Basi ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi zangu, usikose kufuatilia simulizi ya Zaria katika sehemu ya pili. Karibu sana kwa kusikiliza simulizi ya bosi huyu aliyemuoa Zaria. Kitu gani kinaendelea Omari alipopelekwa hospitali? Je, alizinduka ama alikufa? Na kama alizinduka, alieleza nini kwa yule jamaa? Na kama alikufa, ilikuwaje? Basi usisahau kuangalia sehemu ya pili na kusikiliza sehemu ya pili ya simulizi hii. Ni mimi mtunzi wako nijulikanaye kwa jina la Mr. Mengi aka Kisiki. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga na channel yangu, na kuomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kutazama video zangu. Asante kwa kunisikiliza. Usikose sehemu ya pili ya simulizi hii.